Karibu sana.
Asante.
Tuanzie wapi? Umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu kidogo, kwenye upinzani. Hapo ulipo sasa hivi na ulipokuwepo miaka 10 nyuma, ikiwa na maana ya Chadema, utofauti wake ukiambiwa uelezee utofauti wake unaouona kwenye maisha yako ni upi? Kwenye utendaji wake.
Utofauti ambao nauona kwanza wakati miaka 10 nyuma nilikuwa kwenye taasisi ambayo tulikuwa tumeshaijenga sana. Imefika mahali fulani. Nimekuja huku tunaanza kujenga. Kwa kila mwendo una wakati wake. Kwa mimi naona kuja huku ni fursa nyingine ya kuanzisha mwendo mpya na kuweza kuleta matumaini mapya ya kufikia malengo ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nachukua very positive na niko very positive, niko determined kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo kazi inafanyika na inafanyika kwa ufanisi.
Unaiona future ya Chauma ukitazama hivi unaona mnaelekea wapi?
Ni kubwa sana. Ni future kubwa kwa sababu Chauma ina faida moja. Kwanza, Chauma ni chama ambacho kinaaminika kwa historia yake, lakini Chauma ni chama ambacho tulikuta wanachama na tumekuja na wanachama. Kwa hiyo sio chama ambacho tunaanza upya. Ni chama cha kukiorganize, sio chama cha kuanza kukihamasisha upya, kwa sababu wanachama wapo. Kinachotakiwa ni kutengeneza organization nzuri ya chama ili waweze kuanza kujiratibu wenyewe na kuongeza wanachama wengine. Kwa hiyo naona future yake ni nzuri zaidi na ni nyepesi kuijenga, tofauti na vyama ambavyo kingekuwa kimesajiliwa chama kipya. Kusajili chama kipya maana unaanza stage ya kwanza ya kuanza kuhamasisha. Baada ya hapo ndio anze kukiorganize. Kwa hiyo Chauma iko kwenye hatua ya kufanyiwa organization. Yeah.
Chauma ni chama cha siasa kinaaminika.
Kinaaminika. Kinaaminika kwa sababu vipimo vya kuaminika vipo, unaweza ukavitumia kuona kwamba kinaaminika.
Wewe umepima kwa namna gani mkaona kwamba Chauma mnaaminika?
Mimi nimepima kwa mfano kwenye uchaguzi uliopita, pamoja na shida zingine zote, lakini Chauma ina wabunge watatu. Kwa chama chenye wabunge huwezi kusema hakiaminiki, kwa sababu kuaminika kwa vyovyote vile ni relative term. Kwamba kinaaminika na ndio maana watu wamekichagua. Kina madiwani kinaaminika, ndio maana watu wamekichagua. Mgombea urais alikuwa nafasi ya pili, kinaaminika, ndio maana watu wakichagua. Kwa kinaaminika. Kwa hiyo huwezi kusema Chauma hakiaminiki. Sababu ukisema hakiaminiki, sasa labda wewe uwe na kipimo chako na ukilete hapa tukiqualify kwamba hichi kipimo ni sawa.
Katika vyama vya siasa vilivyopo nchini Tanzania, Chauma una kipa nambari ngapi?
Inategemea utatumia vipimo gani. Wewe unaweza ukatoa namba kwa vipimo vyako na mimi naweza nikatoa namba kwa vipimo vyangu. Kwa hiyo kwa sababu vipimo ni subjective, Tungekubaliana vigezo halafu tutoe namba, itakuwa fair.
Nataka namba yako wewe. Katika vigezo vyote ambavyo unaviona wewe kwamba chama kinaaminika, mna wabunge watatu sasa, si chama kipya, ni chama kongwe. Ndio maana nikasema katika vyama 19 wewe Chauma unakipa namba ngapi?
Tuweke vigezo.
Vigezo vya wanachama, vigezo vya nafasi na vigezo vya kuaminika.
Kuaminika.
Ukitumia vigezo vya nafasi za serikali kutoka kwenye uchaguzi, Chauma ni cha tatu.
Cha pili?
Na nini sijadili vyama vingine. Kama unataka tujadili vyama vingine, waite na wenyewe wawe hapa ili tujadili vyama vyao.
Sasa
Kwa sababu mimi nakwambia ni cha tatu. Sasa kusema cha pili ni kipi?
uweze ukaipa na
Unataka nianze kuorodhesha vyama hapa? Na ndio nakwambia vigezo vyako.
umesema cha
Kama unataka mimi nijadili hivyo vyama na niwe navitaja, waite hapa, tuwe tuko hapa tutajadiliana wote.
Tuna namba 3.
Nikianza kujadili hapa vyama vingine hawapo, maana yake unataka nani awajibie?
Vyama viwili viweze kuvitaja.
Siwezi kuvitaja vilivyobaki vya nyuma yake na vya mbele yake siwezi kuvitaja.
Umekwenda namba 3.
Wewe mwenyewe ndio ujue. Lakini nikikwambia Chauma ni cha tatu, kwa maana kwamba ya vigezo hivyo vya idadi ya wabunge na idadi ya madiwani na ni iko namna hiyo, ni kigezo ambacho wewe umenipa. Na mimi nikisema kwa kigezo hicho, na ndio maana nikasema ili tuweze kujadili tukipe namba, lazima mimi na wewe tukae tukubali vigezo na tukae kwenye hewa iliyofunguka na wengine wakiwepo tuseme tujadiliane. Lakini vinginevyo Chauma inaaminika.
Namba 3.
Inaaminika kwa sababu katika vyama 19 kwa kigezo hicho ni cha tatu. Kwa hiyo unasemaje chama cha tatu hakiaminiki?
Katika kurekebisha kwenye chama kishapita uchaguzi, kuna namna mnakaa mnajadili, mnagundua udhaifu wetu ulikuwa hapa, ubora wetu ulikuwa hapa, turekebishe hapa. Mnaona mlikuwa dhaifu wapi kwenye uchaguzi uliopita kama chama?
Ilikuwa ni chama kipya ambacho ndio kilikuwa kimeanza kutambulishwa.
Kwa hiyo tulitumia nguvu kubwa sana kukitambulisha, kukinadi na kutambulisha ilani yake na sera zake kwa wananchi. Kwa unapokuwa na chama kipya unakuwa ni udhaifu mkubwa, kwa sababu unapoanza ni chama kipya, watu hawakijui vizuri, sera zake hazijulikani vizuri, kwa hiyo unaanza. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya shida ambazo tulikuwa nazo kwenye uchaguzi.
Wakati mnaingia, fikra za watu zilikuwa tofauti sana. Wapo waliokuwa wanaamini kwamba mpo kimkakati kwa ajili ya kuangamiza upinzani. Wapo wanaoamini hivyo. Unajua mlikutana na maoni kama hayo. Wapo waliokuwa wakiamini kwamba Chauma imekuja specific kwa ajili ya kuiua Chadema. Mlikuwa mna lengo hilo?
Mimi nawaambia siku zote watu, mawazo ya watu huwezi kuyapiga lungu. Mtu yuko huru kufikiria, lakini ni ya kweli ni ya nini? Hayo mambo yalikuwa ni nadharia za uongo. Kwa sababu gani? Kuhama watu kuhama kwenye chama fulani kwenda chama kingine. Hivi tumeanza sisi kuhama kutoka Chadema kwenda Chauma? Tulikuwa wa kwanza? Sio wa kwanza. Je, hao watu waliyehama wengine walikuwa na lengo la kuua hivyo vyama walivyotoka? Unapohama, hata wewe hapo unaweza kutoka East Africa ukaenda mahali pengine. Ukihama hapa huna maana kwamba hapa pafe. Kwa sababu wenye napo wataweka watu wengine kuziba nafasi yako. Na kama pakifa itakuwa ni shida ya waliyebaki hapa, sio uliyetoka. Kwa sababu kama kinakufa ni kwamba waliyebaki wameshindwa kuziba pengo lako. Na ndo maana yake. Sasa ukisema husemi aliyefanya watu watoke kwamba ndo alikuwa analenga hicho chama kife. Yaani wewe kama hapo umefukuzwa bila sababu yoyote. Maana yake tunaweza kusema aliyekufukuza ndo analenga hapa pafe. Lakini hatuwezi kusema wewe uliyefukuzwa unatoka sasa ndo unalenga hapa pafe. Sasa ungefanyeje? Ungeng'ang'ania kubaki hapo? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo watu wenye fikra za namna hiyo ni fikra potofu. Ni watu ambao wanataka kutumia vyama kama magereza. Kwamba ukiwa kwenye chama fulani lazima uwe hapo, kama uko gerezani uweze kutoka.
Kuondoka kwenu haikuwa kwenye plani ya muda mrefu, ni kama ilitokea emergency kwamba baada ya kusigana kwenye ndani ya chama, maoni yenu kama hayasikilizwi, hamuelewani, ghafla mkaondoka.
Hafla bin uchaguzi
Ndio maana tunaamini kwamba ilikuwa ni kama makusudi kwamba hebu tutoke tuone watabakije.
Sasa kama mmeshindwa kuelewana, bora ni kipi? Mtoke muache ambao hamkuelewana watumie mawazo yao kujenga chama, au mbaki hapo ndani mnavurugana. Nadhani mtu mwenye nia njema atatoka ili akuache wewe mwenye mawazo ambayo nadhani ni mapya ujenge hicho chama. Na mtu yoyote. Na ndio maana hata mfano kwa Wakristo, mfano wa kwenye Biblia ule wa mfalme Sulemani, alipoamua yule mtoto ni mgawanye kila mmoja apate kipande chake, yule mama mwenye mtoto alisema hapana, mpe mwenzangu akamlee. Na si ndio ambacho tulifanya. Okay, kwa sababu tumesigana, acha wamlee mtoto wetu ambao tumemjenga wote. Kwa hiyo ninadhani busara ya hali ya juu sana kuliko kusema kwamba tungebaki pale tunapambana ili tumgawane huyo mtoto. Sisi hatukuchagua kugawana mtoto. Tulichagua tumwachie anayedhani kwamba anaweza kumlea vizuri, amlee vizuri. Sasa sisi tukaanza kutumia kwamba tunataka yule mtoto afe, tunakosea. Tunakosea kwa sababu gani? Yule mwenye naye ndo atafanya aishi au afe. Na kulaumiwa atalaumiwa yule mwenye naye, sio ambao tumemwachia.
Kwenye fikra zako binafsi, sitamani sana kurudi nyuma, lakini naamini ni kuna mambo pia unaweza ukatolea maoni. Kwenye fikra zako binafsi wakati wa uchaguzi wa chama ulichotoka, kuna namna ulikukera matokeo yake?
Mimi sikukerwa na matokeo na nishasema sababu. Na ni bahati mbaya unanirudisha nyuma. Na mimi sipendi sana na nishachora mistari kwamba sitaweza, na mimi ni mvivu sana kuongea vitu isipokuwa labda Chama cha Mapinduzi ambayo kiko madarakani, lakini vyama vingine kuvisema vikiwa havipo hapa ni mvivu sana.
Tamani kidogo tu, kidogo.
Mimi nishasema sababu ya kutoka. Sio uchaguzi ndio ulinikera, kwa sababu uchaguzi ulikuwa ni wa ndani ya chama, waliokuwa wakigombea walikuwa ni wanachama wote wa chama kimoja, na watu walikuwa na haki ya kuunga mkono mtu mwingine, na uchaguzi ulikuwa huru na haki.
Na ulikuwa wa haki.
Maana uchaguzi tulisimamia sisi. Huru na haki. Mimi mwenyewe nilikuwa na hesabu, nilikuwa kati ya watu wa kuhesabu kura. Kwa ninajua kwamba uchaguzi kwa huru, na ndio maana tuliamua kuutangaza. Hakuna chama kingine, na kama kipo kijitokeze, ambacho kilishawahi kuendesha uchaguzi wa namna ile. Ni sisi kwa wa kwanza kuendesha uchaguzi wa namna ile. Tulitaka kutoa somo kwamba uchaguzi unaweza kuendeshwa katika misigano mikubwa, lakini ukaendeshwa kwa huru na haki. Mimi kilicho nikera ni baada ya uchaguzi, namna ambavyo watu waliyemuunga mgombea A walikuwa wakichukuliwa na waliokuwa na muunga mgombea B.
kuisha.
Ikaonekana kama vile kuunga mkono mgombea mwingine ndani ya chama ni usaliti.
Sasa nauliza usaliti wa namna gani? Kwa sababu walikuwa ni wagombea wote, walikuwa wote ni viongozi wa chama, walikuwa wagombea wote ni wanachama wa chama kile kile. Kwa wanachama walikuwa na uhuru na haki ya mmoja kumuunga mkono huyu na mwingine kumuunga mkono huyu. Hauwezi ukachukua kwamba waliyemuunga mkono A, kwa hiyo hawa watu ni wahaini na ni kuliko aliyemuunga mkono B. Sasa hiyo dhana hiyo. Hizo dhana mimi nishaeleza, sio kwamba naweza kwa mara ya kwanza, nishaeleza. Ndio sababu iliyofanya watu wengi watoke kwamba okay, kama si inaonekana kwamba hapa ni wasaliti, then acha wasaliti tutoke. Na tulieleza wakati tunatoka. Kwa hiyo sidhani kwamba unahitaji kueleza leo na kueleza leo inarudisha watu nyuma, kwa sababu inawarudisha watu nyuma mwaka mmoja uliopita.
Sawa, wakati mnaondoka huko mlikokuwa na mmekuja kuanza maisha mapya Chauma, kama ambavyo mmesema mlitoka na mkakuta wanachama kule, lakini mlikuja na wanachama wengine. Tulianza kushuhudia wanachama wengine wakisema kwamba yale ambayo wanatamani kurudi walikotoka, kwa sababu yale ambayo walikuja kuambiwa atakuja kukutana nayo huko ni tofauti, kwa maana ya Chauma ni tofauti. Wengine wakisema tulipewa hela na nini. Kulikuwa kuna makada ambao walikuwa wanapewa hela ili uweze kujiunga na Chauma kuongeza wingi wa watu.
Kwanza sikiliza, hakuna mtu ambaye ametoka Chauma akasema kwamba alipewa hela kuja Chauma. Kama yupo nitajie huyo mtu mmoja. Lakini ni chama gani kinaweza kikatoa hela kwa watu ili watoke? Yaani hiyo hela kinatoa wapi? Hii chama gani? Na watu tuliotoka nao walikuwa wengi, na wewe unajua. Unawapa hela kiasi gani? Unatoa wapi hela ya kuwapa? Kwa hiyo mimi lakini kama mtu anasema kwamba yeye aliyoyategemea huku hakuyakuta, sasa watu wanaweza kuja kwa mategemeo tofauti. Sasa kama yeye alitegemea kuna kitu anakuja kukikuta, amekuta ukweli ulipo. Sasa anachoweza kulaumu ni kama alidanganywa. Lakini sisi tulitoka, hatukudanganya mtu, na tumetoka hadharani, tumesema sababu kwa nini tunatoka. Na huyu aliyekuwa anatoka na sisi anadhani kwamba kuna mikate huko anakuja kula, hiyo mikate nani alimuahidi? Kwamba kuna mikate huko mbele unaenda kula. Kwa hiyo ilikuwa ni akili yake tu, kama ni mtu wa namna hiyo ilikuwa ni akili yake tu kwamba alikuwa anafikiria kuna mikate, akakuta hakuna mikate. Sasa watu wa namna hiyo huwezi kuwazuia. Lakini ni wangapi? Ni wangapi waliyetoka tuliokuja nao Chauma wakatoka? Nihesabie ni wangapi?
Siasa za upinzani kwa sasa nchini Tanzania unaziona zipo katika hali gani?
Ziko katika hali ya kawaida. Ziko katika hali ya kawaida. Kwa sababu upinzani unaendelea, ziko katika hali ya kawaida. Watu wanajenga vyama, wanaendelea kuvijenga. Yeah.
Hauoni kama mmegawanyika sana upinzani?
Kugawanyikaje? Kwa sababu vyama hivi vimesajiliwa.
Ukiwa na lengo ya kwamba lengo la upinzani ni kushika dola, na lazima uone kwamba
Sio lengo la upinzani, lengo la chama cha
Chama
lengo la chama cha
siasa.
cha siasa
siasa chochote ni kushika dola, lakini upinzani lengo lake ni kumuondoa aliyopo madarakani ili wao waingie, chama kiingie. Ukitazama nguvu iliyopo kwenye chama kimoja kimoja, unaona kuna chama kinakaribia hapo
Sikiliza.
cha upinzani.
Kwanza ambacho kinakosewa unapotaka kuchukua vyama vyote vya upinzani kama ni vinatakiwa kuwa chama kimoja. Vinginevyo basi vingesajiliwa vyama viwili. Viko vyama 19. Kila chama kati ya hivyo 19 vina lengo la kuchukua dola. Kwa hiyo ukisema upinzani umegawanyika, unakosea. Ulitaka uunganikie wapi? Yaani kwenye usajili hawakuunganishwa. Sasa unataka waunganikie wapi? Na ni lini huo upinzani ulikuwa umeungana? Lini? Yaani katika historia yetu toka 92 tumeanza vyama vingi. Unaweza kuniambia ni lini ulikuwa umeungana upinzani? Huwezi kuniambia. Kwa hiyo ukisema ni mazingira sasa hivi, husemi kweli. Kwamba kwa sasa hivi upinzani umegawanyika, nitakwambia si kweli, kwa sababu hakuna siku ambayo ulikuwa umeungana upinzani. Upinzani unaendelea kila chama. Tuseme tusiweke bloku moja. Tunaweka bloku moja kwa sababu kuna chama tawala na vyama ambavyo kambi ya upinzani. Lakini kila chama ni kimoja. Na kila chama kinafanya kazi yake ya kujijenga peke yake. Ikitokea fursa ya kufanya kazi pamoja, kitu ambacho Chauma tuko tayari. Ikitokea fursa ya kufanya kazi pamoja na chama chochote, tutafanya kazi pamoja, tutaungana na chama chochote. Ikitokea kwamba kwa lengo la kuweza kuondoa CCM madarakani, toka kushirikiana na chama fulani, sisi tuko tayari na tumesema siku zote. Lakini kwamba upinzani umegawanyika si kweli.
Chauma mna
Kabla hujasogea hapo hapo kwenye kuungana. Kuungana inaweza ikawa ni kwenye mitazamo. Hatutegemei kuona Chauma na NCCR Mageuzi wamekutana wameunganisha chama. Mitazamo. Ukitazama ni kama Chauma hampambani na CCM peke yake, napambana pia na Chadema.
Sasa hiyo ni dhana yako.
Kimitazamo.
Hiyo ni dhana yako. Sisi
Unaiona kwa makada wenu.
kwa makada gani mfano ambao wanapambana na Chadema? Makada gani?
Kwa sababu sikiliza, ni hivi, wewe kama hapa umeniuliza kwa nini nilitoka Chadema, nikikujibu edha nikatae kukujibu au nikujibu. Nikikujibu unasema napambana na Chadema. Mimi sikuja hapa kupambana na Chadema. Mimi nimekuja hapa kueleza mambo ya Chauma. Sasa wewe kwa sababu unaniuliza maswali hayo, unikubalie moja, nikatae kujibu maswali yako.
Wapo makada wenu wanaonekana kwenye mitandao moja kwa moja, wanapambana maandiko yao, mitazamo yao kuonyesha madhaifu ya Chadema.
Na makala ya Chadema nao unawaona huko pia.
Ndio maana nauliza mnatofautiana
Ndio nakuuliza,
Ndio maana tukasema vyama vya siasa
kimitazamo? Ndio maana nasema
sasa makada, yani ukisema makada, wafuasi wa vyama hawawakilishi msimamo wa chama kwa namna yoyote ile. Yani wanachama wa kawaida wanayerumbana kwenye mitandao au mtu mmoja mmoja akiandika hawezi kuwa anawakilisha msimamo wa chama.
sio msimamo wa chama.
Msimamo wa chama unatolewa na vikao vya chama au wasemaji wa chama ndio wanawakilisha msimamo wa chama. Kwa kama ikitokea Chauma imetoka kwenye kikao cha kamati kuu au halmashauri kuu au mkutano mkuu ikatoa hilo tamko, unajua kwamba huu ni msimamo wa Chauma. Au akatokea mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Hashim Rungwe akasema, au katibu mkuu ametumwa kusema akasema, akaweka huo msimamo, anajua kwamba huu ni msimamo wa Chauma. Lakini mtu ana bando lake anaandika kwenye mtandao, alafu unasema huu ndio msimamo wa Chauma, unaikosea.
Nini ambacho mnafanana kimtazamo na Chadema, Chauma, ambacho unasema hiki tunaweza tukaungana kukizungumza?
Lengo moja la kuiondoa CCM madarakani. Hiyo tunaungana. Lengo la kuiondoa CCM madarakani ili tuweze kuleta hali bora kwa Watanzania, hilo lengo la kuwaondoa tunaungana.
ambao unaona inawezekana.
Tukiamua kwa pamoja tukaunganisha nguvu zetu, tunaweza.
Ndio hiyo kuunganisha nguvu ndio tumeizungumza mwanzo.
Sasa ndio tukasema kwenye kuunganisha nguvu hapa, mnaunganishaje nguvu wakati kimitazamo mpo tofauti?
Mnaunganishaje nguvu wakati kimitazamo?
Mitazamo ipi ambayo iko tofauti? Unajua, sikiliza. Mwaka 2015 kulikuwa na Ukawa, Umoja wa Katiba ya Wananchi, Ukawa, ukaunganisha vyama vinne. Havikuwa tumeangalia katiba zao zinasema nini. Hatukuangalia chama kimoja kimoja sera yake inasema nini. Tulichoangalia ni umoja wa kwenda kwenye uchaguzi, tumuondoe huyu mtu aliyoko madarakani, then tutakaa tuone na tulitengeneza ilani ya uchaguzi ya pamoja. Tuliangalia sera za huyu, tuliangalia vitu vinavyo, kuna vitu vinatofautiana, kuna vitu vinafanana. Tukachukua vinavyofanana tukatengeneza ilani ya uchaguzi. Kwa tukaenda na ilani ile tungeshinda, tungetumia ilani ile kuendesha nchi. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Sio lazima muwe mnafanana misimamo ndio muweze kushirikiana. Kwa sababu uchaguzi huu hamuungani, mnashirikiana. Kwa kushirikiana, mnaweza kushirikiana kutokana na mazingira yaliyopo na mkaunganisha vile vitu ambavyo vinafanana mkavitumia kama common stand ya kwenda mbele. Kwa hiyo iko namna hiyo, wala sio lazima kwamba mitazamo yenu wewe inafanana ndio muweze kushirikiana. Mnaweza kushirikiana hata kama mitazamo inatofautiana, mtachukua ile ambayo inakubaliana. So lazima kuna vitu vinakubaliana.
Kigaila, mwaka jana mmeshiriki uchaguzi. Mlipata taarifa ya ninyi kushiriki kwa maana ya matokeo na kila kitu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Tunayo, na ndio maana tuna madiwani na wabunge. Matokeo tunayo.
Kwa mfano kwa nafasi ya urais mlipata kura ngapi?
Ukitaka hivyo unaniambia na kuja na taarifa kutoka kwenye mafaili ya chama. Kwa sababu ukitaka nije hapa
Hata asilimia.
Hata asilimia ambazo
ukitaka mimi niwe natembea na taarifa za mafaili ya chama barabarani, inakuwa sio sawa.
Gaila, hata asilimia.
asilimia wewe si upo ndani ya chama na uchaguzi wa mwaka jana umeshiriki Kigaila?
Nimeshiriki ndio.
Unafahamu ndio, kwa sababu kwenye nafasi za uongozi juu upo, asilimia ambazo mlizipata mwaka jana ni ngapi?
Hata asilimia tu.
Kiongozi wa juu haina maana ya kutembea na kumbukumbu zao kwenye mafaili, kutembea nazo kichwani kwake. Ukitaka nitoe takwimu hizo, unaniita kwa ajili ya kufanya tathmini ya uchaguzi, nitakuja na takwimu zote za uraisi, za ubunge.
Wewe ni katibu
Katibu mkuu kazi yake, katibu mkuu ni ofisi. Katibu mkuu sio okay, kwa unataka katibu mkuu
hapa, tunazungumza na ofisi, tunazungumza na mtu.
unataka katibu mkuu atembee na kumbukumbu za ofisi zote kichwani? Ndio unasema huyu ndio katibu mkuu?
Sasa tumuulize nani?
Ukuniuliza uniite kwa ajili hiyo. Sasa kama ukuniita kwa ajili hiyo, ukiniuliza kila jambo, hawezi kuwa katibu mkuu, sio master of everything.
Kigaila, tumemuita katibu mkuu wa Chauma.
Tumemwita katibu mkuu wa chama, ndio ambapo tunajua kila kitu unacho.
Umeniita katibu mkuu, lakini ukuniita kwa ajili ya ajenda hiyo. Okay, sasa unakosea basi kufikia kwamba kila mtu kila detail ninayo.
Na ndio maana hata mahakamani tunasema sheria inakaa vitabuni, sheria haikai kichwani. Kwa hata kumbukumbu za chama in detail zinakaa kwenye mafaili.
Hebu wasaidie watu elimu. Upo mjadala kwamba Chauma ilipataje wabunge viti maalum idadi ile.
Ndio.
Wasaidie watu kielimu, tunajua mnaelewa. Wasaidie watu imekuwaje mkawa na wabunge viti maalum wale.
Sikiliza.
Ndio ilikuwa hoja ya kuuliza asilimia kura za mwaka jana.
Hiyo nisikilize. Hiyo ni kesi ambayo iko mahakamani. Kama unataka tuanze kujadili swala ambalo liko mahakamani, tujadiliane hapa. Lakini nataka nikujulishe kwamba hilo swala na sisi wenyewe tuna madai mahakamani ya wabunge ambao tutakuwa tupate wabunge wengi zaidi.
Ya.
Lakini swala kwa sababu liko mahakamani, kama uko tayari kituo chako tujadili swala ambalo liko mahakamani, twende.
Kigaira, kama mmepeleka kesi mahakamani ya kutaka kupata wabunge wengi, automatically mnafahamu mlipata kura ngapi, ndio maana mnadai.
Ndio.
Ndio maana tumehoji hapa
Sasa kaka
Sasa unapekaje kesi mahakamani ambao hujui maelekezo yake ya kutosha?
sasa. Hujui namba yako.
nani kasema hajui? Nani kasema hajui tulipata kula ngapi? Yaani wewe kwa wewe hapa unaweza kalulu out kwamba mimi nimesema sijui tulipata kula ngapi.
Umesema huna hapa.
Umesema huna taarifa.
Hapa nilipokaa.
Huna.
Unataka nitembee nazo? Kwa nina mafaili hapa.
Mfano, mmepeleka kesi mahakamani, mnataka mpate wabunge wangapi katika uchaguzi wa mwaka jana ambao mnaona kabisa kwamba maeneo haya na haya tulizulumiwa kupata wabunge hao?
Sikiliza. Mimi ninavyojua swala ambalo liko mahakamani hatuwezi kujadili hapa. Subiri, njoo kwenye kesi mahakamani, utajua argument ya kesi ni nini, submission ni nini, na utajua submission ya tume ni nini. Kesi iamuliwe. Lakini mimi nikianza kujadili na wewe hapa kwamba sisi mahakamani tumepeleka hivi, kwa sababu na asilimia hivi hapa, tunadai hiki hapa, sio fair. Sio fair. Katika utawala wa kisheria sio fair. Na mimi ni mtu ambaye nimejifunza kufuata sheria.
Kwa hiyo sawa. Pamoja na kwamba kesi iko
Kitu ambacho kwanza lazima nikueleze vizuri na uelewe na uweke kumbukumbu zako vizuri.
nakuelewa.
Usiseme kwamba mimi nimekuja hapa nimesema sijui tulipata kula ngapi.
Sawa.
Hiyo sio sawa.
Sawa. Pamoja na kwa
Nilichokuambia uliponiita hukuniambia mada ni nini. Hukuniambia mada ni nini, mimi nimekuja tujadiliane. Sasa wewe ukitaka details then unipe muda au njoo ofisini. Njoo ofisini nitakupa.
Kwa hiyo mnaamini wabunge ambao mlipata ni kwa huruma, ambao wapo au ambao wapo watatu kama mlipeka kesi mahakamani?
Kwa huruma manake nini? Kwa huruma manake nini? Kwa nini si nasema tumepunjwa, sio kwa huruma, tumepunjwa. Kwa huruma manake nini?
Mmepunjwa. Si mmepata hawa watatu, mbona hamjaridhika?
Tumepunjwa. Sasa ukipata watatu unasema umepata kwa huruma. Yaani kama wewe ulitakiwa darasani utakuwa upate 97, umepata 30, unasema umepata kwa huruma hizo 30.
Mnaamini haki inaweza ikatendeka kwa kesi ambayo mmepeka mahakamani
Haki lazima itatendeka. Kwa sababu kwa fact zetu ziko very clear.
na mtapata haki yenu
Kwa fact zetu ziko very clear, kwa hiyo haki lazima itatendeka. Haiwezi isitendeke.
Kama una maswali pia unaweza ukatuandikia kupitia 0683802966. Tunaye kaimu katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Dakika 3 zimesalia kuelekea saa 2 kamili. Tutamani tuwe naye mpaka na robo. Si time yako inakuruhusu vizuri tumalize mpaka saa 2 na robo pale?
Hainiruhusu, maana tulikubaliana saa 2 na nina press conference nani ofisini kwangu.
Haikuruhusu. Sawa, tumalize na hili la mwisho kabisa.
No,
Tumalize na hili la mwisho kabisa. Nini mpango wa Chauma kwa sasa? Vyama vya siasa vinajiandaa na mikutano imezuiwa, lakini vinajiandaa ikiruhusiwa watarudi.
Njoo kwenye press leo utajua mipango ya Chauma ni nini na maandalizi yetu yakoje.
Tegea, ndio maana tumekuita hapo, wala hata mmoja.
Kwa sababu nikianza kukueleza hapa, ndio nikianza kueleza hapa nitakuwa naeleza press conference hapa. Sisi tuna mpango na mipango yetu mimi nishawaambia toka siku nyingi. Sisi tunapanga kwa vikao vya chama, hapangi mtu mmoja. Tumekaa kamati kuu, tumekaa halmashauri kuu, imepitia mpango kazi wa chama wa mwaka, imepitia bajeti ya chama, tunaanza utekelezaji wa mpango kazi huo. Na leo tumeleta press conference kwa ajili ya kutangaza utekelezaji wa mpango kazi huo.
mpya.
Kwa sisi sio mpya wa mwaka huu. Sema mpya maana kana kwamba sijui na maana haujawahi kutokea, lakini ni mpango kazi wa mwaka huu ambao mwaka umeanza tarehe 1 Julai.
Okay.
Leo ni tarehe 21 Julai, sio? Kwa na tumekaa kikao tarehe 30 tunapomaliza mwaka uliopita. Kwa sisi tunaweza kuwa wa kwanza kuwa na mpango kazi tunaanza kuutekeleza baada ya mwaka huu kuanza, na mpango kazi ambao umepitiwa mwaka huu. Kwa hiyo kusema vyama vingine na Chauma iweke huko kwa vyama vingine
Basi
Kuweka vingine.
unavyosema wewe.
bwana, nitakuwepo leo kwenye place ya chama.
Karibu sana.
Kuwepo pale.
Nitakuwepo.
Karibu sana.
Bwana Kigaira, shukrani sana. Tangu umeingia kwenye nafasi ya kaimu katibu mkuu, tujaona hata picha ya makabidhiano na aliyekuwa katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Kuna namna mnasubiri kukabidhiana ofisi?
Tumeshakabidhiana tayari. Tushakabidhiana tayari.
Ilikuwa kimya kimya.
Niko kimya kimya.
Hakukuwa na sababu ya kelele, sababu ni makabidhiano ya ndani.
Tulishakabidhiana tayari.
Wakati mnamaliza kikao na kumuondoa ilikuwa ni hiyo kelele, ilikuwa ni kwa umma.
Kwa umma,
Sitaki kumuona kwamba swala limeisha,
makabidhiano.
Tunamuondoa ilikuwa kwa umma.
swala
Wewe ulikiona kikao ambacho kilikuwa kinajadili namna ya kumuondoa?
Tuliona picha za mara baada ya kuanza kuvurugana ndani ya chama.
Au na ni kuvurugana maana yake nini?
Siku ambayo umetoka kwenye kikao na kuonesha amriziki.
Kuvuruganaje? Unajua, sikiliza, kuvuruganaje?
kukabidhiana kimya kimya ilikuwa ndio mpango.
Kwa sababu sisi Chauma hatujavurugana. Sisi Chauma kuna mtu amefanya kosa, ameadhibiwa.
Lakini ofisi umeshakabidhiwa.
Hakukuwa na vurugu. Kwa vurugu, ofisi nishakabidhiwa, ndio maana naendelea kufanya kazi.
Okay.
Salum Mwalimu ni mwanachama mtiifu sasa hivi.
Utiifu ni swala lake, lakini mwanachama. Kwa sababu ana kadi ya Chauma, ni mwanachama wa Chauma. Ukisema mwanachama mtiifu, nitakuwa namsemea kitu ambacho sina haki ya kumsemea na hajaniteua kumsemea.
Sawa. Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Haya, huyo ni kaimu katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, nikiwa na maana ya Benson Kigaila. Ameahidi kwamba wanakwenda kutangaza mipango yao baadaye na hajataka kutufanya sisi tuwe press conference yao. Tukirudi hapa ni news update bwana, usiogope. Kaa na sisi mpaka 3 kamili. Kibiashara zaidi pia itakuwepo hapa mpaka tamati saa 3 kamili. Mimi naitwa Exaudi Mtei, tupo hapa na Godfrey Mengele mpaka 3 kamili za asubuhi.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikubwa.